Mgombea wa kiti cha ugavana kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro amesema atatoa uongozi wa kaunti hiyo na kumng'oa gavana wa sasa Amason Kingi wa chama cha ODM. Hii ni kufuatia mbinu yake ya kujipigia debe ambapo anakutana na viongozi wa jamii tofauti za eneo hilo. Mung'aro sasa anataka gavana Kingi kuwauzia wakazi wa kaunti hiyo sera na kukoma kukosoa serikali ya Jubilee kama mbinu ya kujipigia debe.
Wale watu 9 kwa chama katika Kenya wanaosimamia chama, kuna rais, kuna naibu wa rais, kuna Gideon Mung'aro, kuna Joyce Laboso, kuna Aden Duale kutoka Northeastern. Sisi ndio tunakaa kwa ile meza kubwa tukiamua kutaendelea nini katika hiyo chama. Leo hii watu wananishangaza, hata wale ndugu zangu wanauliza, wale ambao wanapiga mdomo sana hapo na kelele na matusi, mbona juzi ilibidi watu wakatafuta Isaac Ruto aletwe kwa meza, mtu ambaye hakuwa kwa chama kabisa, ili awe katika principles. Na sisi wa Pwani hatukupewa nafasi moja mbona ya principal. Lakini katika Jubilee hakuna mambo yanaendelea, kwa sababu lazima Mung'aro ajue. Hata kama ingine itafanywa huko chini ya kitanda huko, lakini ifika asubuhi lazima niambiwe kunaendelea nini.
Linakuwa ambao wamekalia viti hawajajua administration vizuri, hawajajua kumiliki hizi pesa vizuri. Hata tabia za viongozi tunaziangalia, ama tuziangalii? Kuna viongozi wengine hapa nasikia wanapita pita wakisema salama salama, wanaimbia watu wa Jubilee. Sasa tunataka tuwaambie hivi, salama salama tutawaimbia nyinyi tarehe 9 mwezi wa 8, pale ambapo Philip Charo atatangazwa mshindi, na wewe ubebe virago vyako urudi kule kwenu.